Alinitoa mahala ambapo ni pabaya, pabovu mno, pahala ambapo tulikuwa watoto wajinga wa ovyo. Maandiko yanasema tulikuwa wana wa kukasirisha. Unajua wana wa kukasirisha, yani hakuna siku mnaleta furaha, nyie kila siku ni kukasirisha. Maandiko yanasema tena tukafanya kwa matendo ya uasi. Hivyo basi ukisoma Waefeso 2 pale inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo tulizitenda zamani, tukienenda katika kama wana wa kuasi. Hivyo basi Mungu akatusaidia, akatuokoa, akatuita, na leo Yesu ametufanya jinsi tulivyo. Amen. Ukiona dada zangu wanaimba hapa, haikuwa rahisi. Ni Mungu tu amehusika sana. Amina. Ni saa 11 sasa, nipe dakika chache nishiriki na wewe neno hili la Mungu. Isaya sura ya 54. Isaya 54, hebu tuanze mstari wa 11. Tutakomea mstari wa 14. Mungu akubariki sana. Msomaji mzuri yupo? Haya, tusomee msomaji mzuri makini kabisa. Msomaji mwaminifu asiyeongeza neno wala kupunguza neno. Msomaji 54:11, 11, 12 na 14. Msomaji. Tasoma. Ewe uliyeteswa. Nataka msomaji mzuri. Ewe uliyeteswa. Isaya 54 mstari wa 11, tusoma mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti na samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sasa msingi wangu ni katika mstari wa 14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sikia maneno hayo, nitayarudia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitaukaribia. So sifiwe. Unajua maneno ya Mungu huwa ni amina na ni kweli. Jana nilikuwa kanisani kwangu pale asubuhi tukahudumu, baadaye nikaenda kanisa jingine mida ya saa 5:30 kwenda kuhudumu, na hapo tulimwona Mungu akifanya mambo makubwa sana siku ya jana. Kwa nihudumia mara mbili, nilala nimechoka kweli. Hata nikaa nimewaza kusema pastor, ima mimi nianze hata Jumatano huko. Kaniambia hapana, tuanze leo. Mimi kwenye kazi ya Mungu sinaga uzuri, sinaga tasubiri baadaye, au sinaga nimechoka. Mimi sichokaji. Ikifika zamu ya kazi huwa sichoki. Hata tukisema tupige na mkesha tunapiga, na kesho ibadani tunakuja. Hivyo hivyo ndiyo kazi. Amen. Maana siku tulizopewa kuishi pia ni chache. Kwa hiyo tuzifanyieni kazi ilivyo sawa sawa. Biblia inasema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Acha niwe mwalimu. Maneno haya yalitamkwa kwa maana ya kuliambia taifa la Israeli baada ya kuwa limepitia kipindi fulani kigumu sana. Sasa Mungu analeta maneno ya kumtia nguvu Yuda, kuitia nguvu Sayuni. Anawaeleza mtathibitika katika haki, alafu anasema mtakuwa mbali, mtawekwa mbali na kuonewa. Sasa nataka tuzungumze kwa habari ya kuwekwa mbali na kuonewa. Amen. Kuwekwa mbali na kuonewa. Sasa kuonewa ni nini? Unaweza ukajiuliza kuonewa ni nini na nani anaonewa? Kwanza ukisikia neno kuonewa, maana yake katikati ya kuonewa kuna haki imepokonywa. Ukisikia katikati kwamba utawekwa mbali na kuonewa, maana yake kuna haki imeondoka. Na pale Biblia inasema, inaposema mtathibitika katika haki, neno kuthibitika maana yake kuwa imara katika haki, mtakuwa imara. Anaposema utawekwa mbali na kuonewa, maana yake kuna mambo ambayo Yako, lakini kwa sababu yupo muonevu ukanyang'anywa. Sema amen. Ukanyang'anywa. Na watu wengi sana wamenyang'anywa, wengi sana, wengi mno. Ukipita mtaani utaona wakati mwingine mtu mzima anazungumza peke yake. Kwa nini anazungumza peke yake? Anazungumza mwenyewe kwa sababu kuna mambo ambayo ndani yake yanamtesa, yani ameonewa. Kuna wengine wameonewa tu na ndoa. Nakumbuka miaka fulani baba yetu mdogo alikuwa akitembea anasema, huko nyumbani nikifika nisiwakute. Kwa nini asitukute? Maana yake huenda mama yangu au familia yetu ile, huenda palikuwa na shida, sisi ni watoto hatujui, huenda kuna shida ambayo imemfanya baba huyu aseme nisiwakute. Na mama naye akikaa pembeni anasema hata mimi simuhitaji. Kwa nini? Katikati kuna haki ile ya ndoa ya upendo ya kushikamana imeondolewa. Sasa Mungu anaahidi kusema nitakuweka mbali na kuonewa. Sema amen. Sasa watu wengi leo tunatembea, lakini katikati ya maisha yetu kuna uonevu mkubwa sana. Nataka leo niweke msingi, alafu kesho tutakimbia mbio mbio. Kuonewa. Tunaposema kuonewa, maana yake inakuwa ni nini? Nimesema maana yake kuna haki inakuwa imepotea. Sasa hii haki lazima ujue ni haki ipi ambayo imepotea mpaka mtu awe ameonewa. Ndipo napata utakuta mtu mwingine maisha, yani amesoma, elimu ipo, ana degree, ana masters, ana PhD, maisha yanaendelea vizuri, lakini katikati ya elimu yake na kisomo chake hali ni mbaya kuliko kawaida, kuliko kawaida. Nakumbuka mwaka mmoja nilikwenda katika nyumba fulani, mtumishi mmoja alinipigia simu akasema twende kwenye maombi. Tukaingia katika nyumba ile, ilikuwa ni nyumba ya ghorofa tatu. Tukaingia pale ghorofa ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa ghorofa ya tatu tukamkuta baba yuko pale. Yule baba ni msomi katika nchi hii, alikuwa na nyadhifa kubwa sana. Kaa katika nyumba ile, lakini palikuwa na shida inawaliza machozi. Sasa yule baba amekwenda kwa waganga, wamempatia salafu. Salafu fulani ni shilingi 25, kama mliwahi kuliona wale wa zamani kama mimi. Ameambiwa hii fedha iweke kwenye maji, kisha kwenye maji, yale maji nenda ukaoge. Yule baba amesoma, ana nyadhifa kubwa serikalini, simtaji kwa sababu ya kumhifadhi. Sasa nikajiuliza, haya maji yanayoga alafu yanamsaidia nini? Ile pesa inakaa kwenye drawer. Tukaingia pale kwa ajili ya kufanya maombi katika ile familia. Huyu baba mshahara wake alikuwa ni mkubwa katika serikali. Mshahara wake ni mkubwa, mapato, yani yeye ni kuchukua tu. Naweza kusema ni kuchukua tu kwa sababu ni mkubwa ambaye wa kumkagua juu yake inabidi atoke huko Ikulu. Lakini mateso aliyokuwa nayo ni makubwa. Kwa nini? Japo ana mshahara, japo ana fedha, japo ana mali, watoto wake wanasoma nje ya nchi, lakini mateso yake ni makubwa. Mpaka aweke shilingi kwenye maji ndipo akaoge. Tazama, elimu ipo, pesa ipo, mke yupo, nyumba ni kubwa, mbwa wapo wanamlinda, magari yapo. Kuna mnaoendesha magari fulani fulani, kuna wanaoendesha magari kwa tubeba sisi wachungaji, kuna gari ya mke wake ya kwake. Maisha ni mazuri. Mwanae mmoja anasoma nje ya nchi, anakuja kwa ndege, sio daladala. Lakini bado pamoja na hayo maisha, bado kuna maeneo ameonewa. Yesu asifiwe sana. Bado kuna engo inamliza. Ukizungumza na mke wake ni machozi, ukizungumza naye baba naye ni machozi, lakini pesa ni ya kutosha. Sasa ameonewa na hakuna mtu mwingine anayeweza kumtoa kwenye ule uonevu. Hayupo. Hayupo. Sasa ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, ashukuriwe ambaye amesema atatuweka mbali na kuonewa. Ashukuriwe sana. Nilikuwa nawaambia kanisani nikasema hivi, hata kama tukifika Tukakuta Yesu hayupo, tukakuta mbingu ni tupu, wala yale majumba aliyosema atajenga basi hayapo, ila tumefika tu. Sina sababu ya kudai mji. Ninachomshukuru Mungu ni kuniweka mbali na kuonewa. Hiyo ndio point ya msingi ambayo namshukuru aliye juu. Wanafanya mchezo, kuna watu wameonewa, na wiki hii nasema ulioonewa watakuachia huru kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya jana binti mmoja namwekea mkono namwombea, mguu mmoja mfupi huko hivi. Nauliza alizaliwa hivi? Anasema hapana, akiwa form 2 huu mguu ulirudishwa nyuma. Halafu alipompima wakasema sikose imekaa hapa. Shona sikose inarudisha mguu mtu nyuma. Binti mrembo akitembea naenda hivi, ibidi shule aache. Kitu kimesimama hapa, kimevuta nyonga imepanda juu. Kuweka mkono akalia, ameshikilia nyonga, anasikia mguu unavutwa. Haya ndio mambo Mungu akasema nitakuweka mbali na kuonewa, ule uonevu onevu. Alipokuja Masia alitupa ushindi. Haya makuonewa onewa akayaweka chini ya kiatu chetu. Au unasemaje Bwana wa Yesu? Au unasemaje? Wewe unafikiri unavyolala wewe na wengine wanalala hivyo hivyo? Baba mmoja alikuja kanisani mida ya saa 9. Naingia kanisani siku ya Ijumaa namkuta amekaa, maana pale sina mlango. Namwambia baba vipi? Anasema nimeambiwa hapa ndio kwa Pastor Gikao, mimi ndio. Anasema baba, nina zaidi ya miaka 3 silali kitandani. Sasa namuuliza inakuwaje? Anasema nikiingia kitandani lazima nipigwe mboko 3. Akanifunulia shati wa nikaona zimekaa mikanda pale, utafikiri mikanda libo ni wale wanaoshonaga nguo, zimepita wa wa wa. Anasema zinauma kiwango cha juu sana, mpaka mwili wote na kichwa kinauma. Anasema mchungaji, miaka 3 ili lalie kitanda nilambe kwanza mboko 3. Anasema sio mboko 3. Baada ya hapo kuna zile zinaitwa kuku akitaga viutitiri. Anasema utitiri unakuja mpaka masikioni, kuona kwa nafanya hivi nafanya hivi, mwisho natoka kitandani naamua nilale chini. Miaka 3. Baada ya kushauriwa na mmoja wa wajumbe wazuri ambao wamewekwa mbali na kuonewa, ndipo wanamwambia baba, usiendelee kuteseka, uonevu hata lini? Twende kanisani. Nataka nikwambie mimi ibada nataka saa 10, nilimkuta saa 9, maana wewe unawahi. Kuta amekaa, ndugu, habari? Salama, wewe ndio Pastor Gikao? Mimi nimekuja. Ananisimulia mateso, ananiambiaje, kama hutojali mchungaji, wewe njoo utazame. Anakwambia mchungaji, nasikia mwili wote kama kuna jiko linawaka ndani. Anasema mchungaji, miaka 3 hakuna pesa anaingiza, nikishika kazi naugua mno. Anasema mchungaji, atazame macho yangu nayaonaje? Nahisi kama yanadondoka, akiinama hivi kama yashikilie. Miaka 3. Ina maana anatembea hivi tu baba wa watu, miaka 3. Miaka 3 anatembea hivi. Sasa hiyo ni sempo moja. Kuna sempo nyingi zinaonewa huko duniani. Ziko sempo nyingi zinaonewa kweli. Yule baba nikamwekea mkono, nikamwambia nenda kalale kwenye kitanda. Akajaribu kusubiria atapigwa fimbo 3, hakuna. Subiria utitiri, hakuna. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa akaamka asubuhi anafurahi. Kesho yake namkuta mapema, anaingia saa 9, yupo muda mrefu, naye anaomba. Na kuomba amejua. Matatizo wewe yanamnyoosha mtu mpaka na kuomba anajua. Sasa jamaa anaomba nini? Mungu, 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 Mungu. Naona imekaa mahali pake. Namuuliza vipi? Anasema mchungaji, wala utitiri haupo. Mboko, asema mboko sijachapwa. Nilisubiri nichapwe, hakuna mpaka pamekucha. Kaambia miguu na isema, anasema hata miguu ilikuwa mizito, kiuno huko ndio usiseme, macho kama yanadondoka. Anasema mchungaji, hata macho sisikii kama yanauma. Nikamwombea siku ya Jumamosi. Jumapili ananiambia mchungaji, niombee, naenda Singida, nimepigiwa simu kuna kazi.
Jamaa Jumatatu yuko Singida sasa hivi anapiga mishemishe, mpunga unaingia. Wewe unafanya mchezo na huyu Yesu, atakuweka mbali na kuonewa. Sema amina kubwa. Unajua hizi habari wengi wao wasiamini, ndio maana wanateseka. Mimi niliwaambia kanisani nikasema hivi, sikilizeni, hata kama mbingu haipo, wokovu tu unatosha kabisa kunifanya nijisikie amani, maana usiku nalala, sichezewi na mchawi, asubutu aone. Cha moto chake si cha kawaida. Akiniloga amevua, mimi namwijia nimevaa suti. Kipigo chake sio cha kawaida. Akinifukuza asifikie ananikimbiza, ananisindikiza nikafanikiwe, na mimi nikigeuka namkimbiza. Kama sikuingia kanisani tena kaburini. Haleluya! Maandiko yanasema nitakuweka mbali na kuonewa. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu maishani mwako, umetangaza msaada zaidi ya msaada wowote. Baba mmoja akaja, ni pandikizi la baba, ni Mjaluo yule baba, anasema aise, mchungaji, kuna kitu imeshika hapa. Imeshika wapi? Imeshika hapa. Yule baba alikuwa halali, usitaki nipigia simu, alikuwa halali. Nikaisikiliza simu ile, nikamtamkia maneno, nikamwambia Bwana Yesu amfungue huyu mtu usiku wa leo apate usingizi, asinigwe tena. Yule baba alilala, alinipigia simu saa 5 asubuhi. Anasema mchungaji, nilipolala tu kama nimezimika, enda nifunika macho kuamka saa 5. Alikuwa na miaka alalaki. Kila kilala sasa tunamkaba, pumzi haingii wala haitoki. Kwa hiyo ile amke akae. Kwa usiku na mchana hakuna kulala. Maandiko yanasema utathibitika katika haki na atakuweka mbali na kuonewa. Hizo ndio habari siku 7 tunazitangaza. Kama kuna jambo linakutesa maishani mwako, ninakuhakikishia hizi siku 7, sisemi uongo, hizi 7 lazima uwe mbali na kuonewa. Jana tukafanya maombi, baada ya katikati ya maombi kaambiwa na Mungu mtulie, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anataka kuhudumiwa hapa. Bado naongea hivi, bibi mmoja usafiri wangu. Nikamuuliza bibi, umefanya nini usafiri wako? Usafiri wangu. Umefanya nini usafiri wako? Si umeuvunja vunja. Nikamwambia mimi. Kwa hiyo tunaanza kesi. Hapo nje niliupaki. Unapaki unaingia hapa ndani. Yesu asifiwe sana. Sio wewe jamaa yangu, huyu jamaa yangu na Yesu atamsaidia. Unafikiri yeye ni matokeo ya kuonewa. Mume wa mtu huyo, lakini mke wake anafurahi. Matokeo ya kuonewa. Mimi nakwambia wiki hii lazima tutoke kwenye hayo mazingira. Lazima tutoke, mpendwa wangu. Nasema lazima tutoke katika jina la Yesu Kristo, lazima tutoke. Na kama kuna yeyote mtaani, nasema aje siku hizi 7. Nasema lazima utoke. Yule bibi pale chini, bibi, nimevunja usafiri wako. Umeuharibu kabisa. Nitaondokaje? Kaambia safi sana. Niwaambia ati nimesimama kama kuja na usafiri. Huo usafiri hautaondoka nao. Na mimi nakwambia siku hizi 7, kama uko mjumbe huu utakuja na usafiri na kupa pole, kaupaki Nyangumbu. Usisogee nao hapa huo usafiri wako. Sasa kama utaipima nguvu, njoo. Kama utaipima nguvu, uwe na usafiri wa fimbo utavunjwa, uwe usafiri wa fisi utamtoa miguu, uwe usafiri sio wa gari la kichawi utaing'oa bodi, uwe na usafiri wa nyau mtamtoa miguu na yeye. Hivi hamyaamini haya? Mnaamini? Sikiliza nikwambie, wakati wa kuteseka, wakati Yesu wetu yupo, umepita. Amen. Tutazame Zaburi. Tutazame Zaburi 72:14, 72:14, kitabu cha Zaburi 72:14 Zaburi. Kama kuna msomaji mzuri anisomee. 74:12, 74:12. Biblia inasema katika mstari wa 12, lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umezivunjavunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. 72, not so 74, 72:14. Samahani, 72:14. Aliyefika hii nimesoma 74, 72:14. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu. 72:14, si 74:12, 72:14. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Narudia, atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Damu yao ina thamani. Ukizungumzia damu ina thamani, damu ni uhai. Kwa hiyo uhai wako una thamani kubwa. Wanadamu wengi hawaelewi kwamba yeye ni wa thamani kubwa sana. Sasa anaposema anaukomboa uhai, anaukomboa uhai, anakomboa nafsi zao na kuonewa, anakomboa uhai, nafsi, uhai. Neno kukomboa ama kuokoa, neno kukomboa ama kuokoa na tafsiri mbili. Anaposema anakukomboa nafsi, maana ya kwanza anakutoa chini ya uonevu. Anaposema anaikomboa nafsi yako, maana yake anakutoa chini ya uonevu. Hiyo ni maana ya kwanza, anakutoa chini ya uonevu. Mambo gani anakuonea? Iwe ni kwenye ndoa, kwenye kazi, maisha magumu, hali si shwari. Sasa anakutoa huko kwenye matatizo, mateso, dhambi imekulemea, Mungu anakutoa huko. Unajua watu wengine hawaamini mtu kwamba anaweza kaishi maisha matakatifu kwa sababu wamempa shetani uwezo, alafu akakosa ile nguvu ya kumkabili. Mimi na wewe hatuna ujanja wa kumkabili adui hata siku moja. Lakini yeye Mungu anasema utathibitika katika haki. Maana nini? Anayekuthibitisha ni Mungu. Mungu ndiye kuthibitisha katika haki, hapo anakuweka kando mbali na kuonewa. Yeye ndio anatuwezesha sisi kushinda, si vinginevyo. Sasa anaposema kukomboa, amesema kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kuikomboa nafsi ya mtu ni kuitoa chini ya uonevu wa adui. Kwa ile hali ya kuonewa onewa, kunyang'anywa haki zako, sehemu ambayo ustahili uwe unatolewa. Sasa hizo hali Mungu anamtoa mtu. Inawezekana kama ni mama, ni baba, ni binti, mwanamke pengine ana haki kabisa ya kuzaa kwa sababu amesema utazaa kwa uchungu. Maana yake Mungu ametoa agizo wazae. Sasa inapofika wakati kwamba kwa nini uzazi unakataa, sasa hiyo ndio inaitwa kuonewa. Kumbuka dada mmoja alikuja pale kanisani, alikuwa ameolewa Kigoma. Wachungaji tunapokea mengi, hata Pastor Ima anapokea mengi. Dada akatoka Kigoma, ndoa ya kwanza ilivunjika, alikaa miaka 3, ule wa 4 hakuna mtoto, ile ndoa ikavunjika. Kaolewa na mwanaume wa pili, kaendaenda na yeye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndoa ikafa. Sasa akakata tamaa. Unajua mwanamke akishakata tamaa sasa, kama alifunga ndoa ya kwanza ikashindikana, kafunga ya pili ikashindikana, sasa hii ya tatu itakuwaje? Alipopata ya tatu kabidi amueleze yule baba kwamba wananichukua ila mimi huwa sizaagi. Baba naye akajifikiria akasema hapana shida, hauzaagi, sizaagi. Basi wakaja kanisani. Sasa wewe nahubiri nikasema hivi, hakuna kuonewa. Kama alisema mwanamke utazaa kwa uchungu, kuzaa ni lazima. Niliposema hivyo akaja mbele akasema, baba, acha Na sadaka, ninaamini. Nikamwambia hivi, kwa kuamini kwako umepokea. Kabla ya mwezi wa kwanza hakuna, mwezi wa pili hakuna, mwezi wa tatu hakuna. Nikamwambia ondoa mashaka. Mwezi wa nne anakuja asema, ila baba, Mungu wako ni wa ajabu sana. Eti manesi wameniambia eti. Nikasema sio eti, unawekwa mbali na kuolewa, lazima uzae. Sasa hivi anaambia baba, mimi kwa kweli nimemwamini huyu Mungu. Ndoa ya nne lazima upokee majibu yako. Amen. Amen. Sasa kuna wanawake wanahangaika mno. Kanywa aloe vera wapi? Kanywa mchaichai hakuna, majani ya tangawizi hakuna, karoti amekula hakuna, mpaka mganga amwambia karuke ameruka hakuna, kapanda ungo kashuka hakuna, kaenda kapanda juu ya mwembe kajiachia hakuna, kachemsha maji ya fudo kaoga hakuna, kaoga ukoko hakuna. Unateseka wewe. Njoo kwa Yesu Kristo uone. Tunaweka mkono ukitoka hapa, nenda kaweka mambo sawa na Mungu anakuinua. Teseka teseka nini? Shanga shanga, mtu anatafuta kazi. Baba mmoja alipigwa chale, kaja kanisani, chale mbichi, kazi hakuna. Kimgusa, usinishike hapo, usinishike hapo, chale. Chale mbichi zinavuja damu. Mke wangu ananibonyeza, ananiambia mchungaji, amechanjwa chale. Kaambia hizi zimedunda. Sasa sio kaja. Usisubiri mpaka mambo ya dunde. Komaa chap nakuja hapa. Tukaweka mkono sasa tuna mambo ya waganga anakupiga. Maana Yesu ameweka mbali na kuonewa. Binti mmoja ananisimulia anasema hivi, mchungaji, mume wangu alinipeleka kwa mganga tutafute utajiri. Fika kwa mganga, yule binti ni mzuri jamani. Niache niseme ni mzuri, ndio. Yule binti ni mzuri. Binti mrembo bwana we. Ila kaolewa na mwanamume fulani aliyeonewa mpaka aliyemuonea amemkalia. Watu wengi sana wanateswa. Sasa ile binti alifikishwa pale, lile liganga likasema, ikaita vijana wake wawili, hasa mtoeni nguo zote. Wanakataa, hawakatai. Hata unatazama kupitia TV ukatai. Tolewa nguo zote. Mke wako naona mwangalia Kamtoa nguo zote, binti mrembo kweli. Kisha kamlaza pale chali kama yuko leba. Kachemsha maji ya fugo. Kaja kamwagia tumboni, mtoto wa watu. Mpaka akaruka, ngozi ya tumbo yote inaondoka. Fanya mchezo. Mimi kama ni binti yangu umemuona kukuta huko, ndio utajua nimeokoka au bado. Mambo ya ovyo kabisa. Ananisimulia mpaka analia. Sasa watu wengi sana wameonewa. Mimi nakwambia leo kwa tulia, Yesu akusaidie. Hata kama amechelewa atakuja tu. Yaani wewe sema kama ile mchana baba yangu, jioni anakuja. Ukifika jioni ukaona kimya, mwambie hapata kucha, atakuja. Pakipambazuka sema hata sasa anakuja. Haya maneno aliyasema Ayubu, anasema natujua mimi mtetezi wangu yu hai, na wakati mmoja atasimama katika nchi. Haijalishi sasa hivi hajaja, nataka nikwambie anakuja. Niliwaambia kanisani, nikamwambia jamani, sikilizeni, niwaambie wana wa Mungu, hata kama tunaona Mungu wetu amechelewa, tusichoke kuamini, tusichoke kutumaini, tusichoke kukubali, hata kama amechelewa. Fanya mchezo. Akaja dada mmoja, mchungaji, yani mimi hata sibarikiwi. Barikiwi na nani? Hata Mungu anibariki. Kamwangalia juu mpaka chini, gundua ni mjinga ajui. Yaani hata sibarikiwi. Zaka natoa, sadaka natoa, na michango baba natoa, ila sibarikiwi. Sasa kaanza kuangalia huyu anataka abarikiwe nini? Sasa hivi anaongea tuna pumzi yenyewe anatumia nguvu, sibarikiwi. Hiyo tu yenyewe ni neema. Sibarikiwi. Nikamwambia sio ubarikiwi, wewe ndio mjinga sana. Nikaanza kumsaidia sasa, kwa nini abarikiwi? Baadaye akasema niombee Mungu anisamehe. Kaanza kulia. Sasa tunachengana na Mungu kwa vitu tu kadhaa vichache. Leo naweka msingi, kesho njoo tupige jalamba. Unanisikia? Saa 10 kamili nitasimama, tutapiga jalamba la masaa mawili, haitakuwa kawaida. Mimi ndio nakwambia na uhakika ninachokisema.
Mmoja nikaenda mahali nikawaeleza, jamani, tunataka tupige maombi ya saa moja. Saa moja mtumishi. Sasa tutahubiri saa ngapi? Ngapi cha kuhubiri saa ngapi? Tupige maombi ya saa moja, tutalipa majibu. Piga maombi ya saa moja. Kaanza kusemesha mizimu humo ndani. Kaiambia, enyi mizimu ya mabibi na mababu, mmefunga funga biashara mrudi kwenye kilinge. Ilikuwa balaa. Yaani yule mama duka lilipuka moto. Alikuwa na guest leo ikalipuka, unaona guest chumba kwa chumba, chumba kwa chumba, mpaka wateja wakakimbia. Kumbe bibi yake anamtaka arudi kwenye kilinge akaague biashara marufuku. Yaani kama vile sisi wachungaji ambavyo Mungu anaweza kabana milango yako mingine ili ukamtumikie. Sasa na wao pia huwa kuna milango inabanwa. Uza vitunguu haviendi. Kimbia machimboni haviendi. Sasa inabidi wakufungie hayo ili ukaague. Watu wana mambo. Vipi wewe mbona uko lofa? Duka limelipuka. Gesi yangu imelipuka. Kwa hiyo naambiwa niwe mganga. Nikamwambia sikiliza, utawekwa mbali na kuonewa. Unataka uganga? Mchungaji, mimi uganga siutaki. Nang'ang'anizwa na bibi, bibi yako yuko hai, bibi yangu alishakufa. Kwa hiyo yeye anasikika sauti ananiita. Unaitwa bebe kabura, bebe kabura, unaitwa kwenye ndoto. Nenda kalitumikie. Ndipo nikamwombea, ilikuwa balaa. Yaani ile hatua ya mwisho mpaka alipooza mara tembee. Hatua ya mwisho bibi amegoma kuchomoka. Bibi kagoma kuchomoka. Tunataka tuweke msingi hapo, kesho awe ni bibi, awe ni babu, awe ni kibwengo. Kesho mapema tu naanza maombi saa 10 hapa. Nakwambia mwanangu, wewe penda njoo utaona. Kaalike na mwingine na kueleza. Utaona yoyote aliyekuzuia unamtangazia, nimewekwa mbali na kuonewa. Kila anayenionea maisha yangu akae mbali na mimi. Juzi nimetoka kuombea binti yangu mmoja, tunapo ushuhuda huo, afu tuombe. Pia nilikuwa naombea binti yangu mmoja. Yeye bibi yake alikuwa na loka. Kinzengwe ikamchukua. Bibi piga piga yule bibi ikampeleka polini. Ikafika polini, ikafika wakamfunga hivi. Wakamsulubisha, wakampiga kamba, wakamwacha polini, msitu mnene. Bibi alioza yaani ilibakia mifupa kwenye mti. Sasa lile jina mama yake na huyo alipozaa binti akachukua lile jina la yule bibi akampatia binti yake. We! Hey, mateso ya binti sio kidogo. Akianza kutetemeka, nawaambieni hivi, yani kama nikaitana mpaka naanguka chini, bibi anataka kamtumikie. Sasa anasema mchungaji, naonaga ni mtu nimekatwa kichwa, kichwa kimekatwa, alafu ile mtu ninatembea linanifuata, nikikimbia linanikimbiza, nikisema kwa sababu haina kichwa nikate kona, na lenyewe nakata kona hata ijikwai, linanikimbiza, damu inaruka, napata shida, naambiwa nenda barabarani jitege ugongwe gari ufe. Anasema mchungaji, niliolewa, baada ya wiki moja mwanamume akanikataa, akaniambia wewe bora unatetemeka usiku mzima. Akianza kutetemeka ni hivi, kama ni hapa anatembea kutoka kule mpaka huko anarudi. Kwa ndani hapa kaliki. Nikamwombea binti, nikamwombea, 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 nikamwambia katoe sadaka, Mungu atakufungua. Siku alikuja kutoa sadaka, alitapika vitu vya ajabu sana. Tetemeka, nakwambia ni madhabahu yote anatembea. Sasa mwacheni. Baada ya hapo kapika mapovu. Bibi anaongea na unguruma ndani ya mtu. Nataka afanye kazi zangu. Nataka hakuna kuolewa. Bibi alishaza watu wawili. Kila anapata mwanamume anazaa naye, akimoa, anaona anabiruka ndani anatetemeka, usiwezi kukaa naye, anafukuza mwanamume mwingine kamoa hivyo hivyo. Yaani ameshazaa zao mbili, wanaume waliomuoa ni wengi. Kila anakwenda anaolewa na achwa, anaolewa na achwa. Ndani kuna kazi za uonevu. Sasa amefunguliwa. Sasa hivi ukimuona, huwezi amini. Binti safi, kanyoka, bibi hatokei tena. Maisha yamekuwa safi. Sasa kuna watu wengine wamepewa umaskini ambao sio wa kwetu, sio haki yake.
Ndugu mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, nasikia kujiua. Nikamwambia kwa nini ujiue? Anasema hivi, kama ni maisha baba, hakuna shimo sijaenda. Ilipo sasa imetosha, bora kufa. Kiwango cha ajabu sana. Sasa nikakaa naye nikaanza kutaka kujua huyu mtu mateso haya yanaanzia wapi? Ndipo anasimulia, baba yangu alikufa ni slope tu. Yaani ndugu zetu sisi ni ufukara umezidi. Anasimulia tatizo, nikagundua yani tangu vizazi hata vizazi viliishi chini ya kongwa la uonevu. Nikamwambia kuanzia kwako vizazi vinavyokuja unaweza kuvisaidia. Aje mchungaji, nikaanza kumpa maelekezo. Leo jamaa anaomba. Nilimwombea yule jamaa kama watu wote hapa tumshike na tusiweze. Alikuwa na nguvu za ajabu sana. Nami sikutegemea wapi. Nakwambia hivi. Yaani yule baba anasema hivi, kuna wakati alikuwa anasikia mikono yake kama ina moto. Anakuja anaweza kumwekea mtu hivi moto. Kila akishika pesa inateketea. Kila akishika pesa inateketea. Fanya afanyavyo hakuna. Awe mwanamke yule anafukuza labda na mikosi. Sikio ndio namuombea, tulishikilia. Tulipigwa mateke. Ile mizimu ndipo inaanza kuongea, inamtaka awe sehemu ya kwao, kutumika kwao, na hatashika pesa yoyote. Umaskini wa ajabu sana. Sasa haya ndio Mungu anasema utathibitika katika haki. Maana yake wewe utakuwa imara kwenye masuala ya haki juu ya Mungu wako. Anasema anakuweka mbali na kuonewa. Acha nitazame andiko moja hapo kisha niombe. Isaya, tuangalie Isaya 53 mstari wa 8. Tuone jinsi gani ambavyo Kristo alifanya kazi kubwa. Jinsi gani ambavyo Kristo alifanya kazi kubwa. 53 mstari wa 8, Biblia inasema kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi walio hai, alipigwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kweli mwake. Lakini Bwana alidhikika kumchukua. Hii ina tafsiri ya Kiswahili chepesi. Amemhuzunisha, atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake, ataona mazao ya taabu. Hii ni habari kuanzia 53 mpaka 54, ni habari za Kristo, kwa habari aliyopitia mateso, lakini yote ilikuwa ni kutusaidia kututoa kwenye uonevu. Sema amina. Zaburi 12:5. Nataka tusome tufanye maombi. Zaburi 12:5. Zaburi 12:5. Biblia inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Kumfyonya ni mtu kama kumdharau, kumkebei. Kwa nini Mungu amweke salama mtu huyu? Kwa sababu unapopita kwenye engo ambayo ni engo ambayo ni ya kuonewa, kila mtu anaona heshima yako imepotea. Sasa kwa heshima ya mtu inakuwa imepotea, kila mmoja anaweza kudharau, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii unayokaa, iwe ni kazini, iwe ni popote, unaweza ukapitia kudharauliwa, unaweza ukapitia matatizo mengi, kuonewa, haki yako kuondolewa, lakini Mungu anaahidi kumweka mtu kuwa salama. Kwa ile hali ya kuonewa ni hali ya kudhulumiwa, hali ya kudhulumiwa na kudharauliwa, ambayo hiyo ndio anaahidi kusema atatufanya kuwa salama. Kwa sababu hali ya kuonewa hupelekea mtu kuwa na machozi, mtu kusikia amedhalilishwa, ameshushwa, ametwezwa. Sasa ile kutwezwa, Yesu Kristo ameahidi kwa habari ya kukomboa nafsi katika ile tuliyosoma katika 72:14 Zaburi. Nikasema tafsiri ya kwanza, ule hali ya ukombozi Ni kutolewa chini ya uonevu wa adui. Lakini tafsiri ya pili kwa sijakupa, tafsiri ya pili ni mtu kufanywa kuwa salama. Roho ya mtu inakuwa salama, mwili wa mtu unakuwa salama, lakini nafsi ya mtu pia inakuwa salama. Kwa ile hali ya ukombozi inafanya nafsi ya mtu iwe salama, itolewe katika gereza, itolewe katika hali ya hukumu na hatia. Mungu wetu asifiwe sana. Naomba niweke nukta, simama juu. Naomba wimbo wa kuabudu. Mambo mengi yanaweza kuwa yamekuonea, mambo mengi sana yamekuonea. Mambo mengi, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, maeneo kadha wa kadha. Kuna mambo unakuta umeonewa. Hasa nani ukutetea? Wa kukutetea ni Kristo peke yake. Kwa hiyo hauna sababu ya kupita kwenye maeneo ambayo hata ukajiuliza nini cha kunisaidia. Jua ya kwamba Yesu Kristo mkombozi wako yuko tayari kukusaidia. Nipe.